Wewe kuku kishingo, wewe chembamba, eh? Wewe mpini wa jembe, si mpini wa jembe, eh? Nimekumbukapo uje sasa nikuagizepo, maana ulikujako hapa badala hata unikumbushapo, naanza tu kuongea ongea, umerudiko tena huko jikoni, Bado hata tujaongeepo vizuri. Jamani, jamani, huyu mama.
Wewe kuku kishingo, wewe chakomwe, wewe chembamba.
Hebu sikia majina ananiita mimi. Chakomwe, kuku kishingo, siji mpini wa jembe. Ameniita, nimefika pale, kaanza tena kunisimanga, kunipiga mabango, kunisema sema, kunizodoa. Mara namuuliza ulichoniitia ni nini? Oh, nimesahau. Oh, nini? Kaanza anza, nimeondoka. Nimerudi jikoni, sasa hivi kaniita tena. Hivi anataka nini huyu mama? Au anataka roho yangu? Na Sida kati anaondoka alisema kweli kabisa kwamba tutabadilishana maeneo. Mimi kama sitaenda polisi jela huko. Huyu mama kama wataenda mochwari basi makaburini moja kwa moja. Kwa hali hii, hivi kweli hata kama mtu unamvumilia, unavumilia hivi? Hili ni gubu, sumbufu, roho mbaya au nini sasa? Yaani nashinda kumuelewa huyu mama. Hivi kafufukia wapi jamani, katoka wapi jamani? Hivi huyu mama atashindwa kuwa mchawi kweli kwa hali hii? Jamani. Kwa hiyo umegomepo au ni nini? Unaleta dharau mpaka kwa mama mkwe wako. Yaani nimejaribu kuvumilieko kwamba sawa wewe ni kabaya, ulichongwa chongwa tu, sijui mwanangu alikuwa amelewa, sijui ulimrogapo. Aya, nimekubalipo sasa. Aya, uishi na mwanangu. Lakini sasa bado tena nileteepo jeuri. Yaani najaribu yaani ilitakiwa nikutimue nikufyatua kwenye hii nyumba na nikulaanipo kabisa. Lakini sasa bado yani najaribu kuwa mpole, wewe unaleta kwa dharau. Yaani unamdharau mama mkwe, mama mzaa chema. Yaani haki ya Mungu hivi vito umekujepo na bahati yako. Yaani usingekujepo nilikuwa sasa hivi naanza kukulaanipo. Yaani nakwambia watu kama sisi wa mama mkwe tuna laana kali. Eti laana. Mtu mwenyewe wewe laana. Sijui una kipi cha maana. Hata kusema hata baraka, baraka gani? Usumbufu tu na gubu na roho mbaya. Sasa we mtu jamani, nisipumue yani mara nimejitahidi kuwa mpole, nimeenda kukutengenezea chai, mara tena sijakaa, umeanza tena kunipigia tarumbeta, mara haya mama unataka nini? Sasa hivi nakuomba tafadhali ongea, unataka nini? Hivi wewe kibwengo, kwa hiyo unabishepo? Kwa hiyo unabishepo kwamba hapa mimi siwezi kukupeko laana. Hebu sema su uone. Sema su uone kama sifyati yako laana. Hivi unanichukulia jepo? Mimi nimekuzalia mumeo, kijana wangu mzuri tu, handsome, mtanashati, kaja kakurupuka kajibamiza kwako huko, sijui kakutoreko kijiji gani, sijui kakutoa kwenye majaruba gani huko, mavifusi gani huko, kakuleteko hapa, alafu unaanza tena ukuteko hapo umenenepo. Hapo kuta ni chabu nene, ulipokuwepo huko sijui ulikuwaje, sijui ulikuwa kachelewa, sijui ulikuwa yani nashindwa paka kuelewepo. Sijui ulikuwa kama fito ya banda la kuku au sijui ilikuwa. Alafu unaanza kusema semeko nini? Utulieko hapa. Sasa mimi si ni mama mkwe wako. Jamani, mama mkwe au mama mtu, maana ulikataa nisikuite mama. Naomba basi uende direct kwa ulichoniitia. Nina mambo mengi ya kufanya kule jikoni jamani. Unapokuwa unaniita hivi, unaniita hapa kuja kunipasua mishipa tu ya kichwa, yani niongee, yani unitoe mishipa bure mtoto wa watu sasa hivi. Niweuka kisa tu kuongea kichwa kiniume na kuomba. Sema ulichoniitia. Sasa usiitopo we ni nani? Kwa ni nimuite nani sasa? Mimi si ni mama mkwe wako. Kwa hiyo nataka nisikuite wewe nimuite nani sasa? Nikikuita unakujepo. Kama nimekuita sina cha kukwambiako, nimesahau. Sasa kwani kosa liko wapi? Sasa hivi nimekumbuka cha kuitieko, unaanza kunilazimisha. Sasa unataka niseme haraka haraka nikisahau. Mimi sitaki kupelekeshwa haraka haraka. Yaani niache tu, akili yangu mimi iko hivi slow slow. Haiko fast fast kama ulivyo kembamba wewe. Maana jua watu wembamba ndo mko fast, lakini wewe sasa. Yaani inabidi uniacheko. Nikumbukepo vizuri nikwambieko. Sasa kama unaanza kuleteko fujo. Haya, kwa mfano unakuta labda gari la benki limeangukeko pale, watu wanaokota hela. Haya, nimekuiteko hapa, unaona kujako umekunja sura umenuna. Nikiacha kukwambia kwa watu wakachukua hela huko wakaenda zao. Mungu wangu we, mimi leo. Jamani, haya, kama ulichoniitia kwamba ni gari sijui la hela limeanguka huko, kama ni hilo useme, ama Kama umeniita hapa kuja kunisimanga tu uje unione unitupie maneno na gubugubu lako, yani umekaa yani kila saa unataka tu kuongea ongea kufokezana, yani kusimanga simanga mtu, ni bora useme. Kwa sababu mimi sitaki kupoteza muda wangu kwa sasa, niko busy nafanya mambo yangu kule jikoni, mambo yani mara unataka chai, mara unataka hii, unataka maji ya kunywa, mara nije nimesahau, mara sijui gari la hela. Mama, nakuomba basi unipumzishe, uniache. Maana asubuhi umeamka na mimi, umekuja chumbani, umenipigisha kelele, bado tena yani nafanya kile unachokitaka, bado tena hutaki kunipa jamani nini? He, sasa ndo jamani, ndo nikunjia uso hivyo. Si nimekuuliza uniambie ulichoniitia? He? Mbona sikuelewi mama? Haya, rudipo ulipokuwa. Mimi nimesahau nilichokuitieko sasa. Ndio unataka nijibu hivyo?
Gubu, gubu hilo, gubu.
Sasa umteremshia uso nani? Eh? Ona sasa hapo, kwani hujapendeza? Eh? Tena angalau miguu milonjo hiyo umeificha na hiyo sketi. Ehe, kwani ukiona vaa hivi unapungukiwa nini? Eh? Sema tu hapo bado. Yaani bado hujankosha. Yaani nikikuangalia hapo juu umevaa hicho si ndo kinini hicho sijui yaani naona kama vile kileso tu umejifunika funika tu hapo juu. Ilitakiwa uvae kabisa kama mimi, yani ufiche kila kitu. Si unanielewa? Yaani hapo sura yako tu ndio ingetakiwa ionekane. Ii, sasa dada na wewe. Sasa jamani, si nimeenda nimebadilisha. Nilikuwa hapa ukaniambia sijui oh, sijui nimefito miguu unaonekana sijui pasi nini. Aya, nimeenda nimebadilisha, nimevaa huu hapa mgagulo huu hapa. Mpaka chini sasa hivi mpaka kiatu changu sikioni. Aya, sasa hivi tena unaanza kusema nimevaa kileso juu sijui naonekane uso. Hii, sasa unataka nikipita njiani wao wananikimbia nione kama mzimu. Bwana dada, mimi naomba tu hiyo hela bwana, mimi niende. Yaani hata hivyo basi tu, yani ni bali manyanyaso. Yaani hata kama ukijilizaliza hapo mi bado hujankosha. Yaani ulivyovaa hivyo bado. Najua tu hicho umekiweka weka, hicho kigagulo umekiweka weka, ukifika mbele kule unakuwa kama ulivyokuwa mwanzo. Najua Latifa mdogo wangu, nilishapitia miaka yako, sema mimi nilikuwa na akili, nilikuwa najistili. Nilikuwa sio kama wewe hivyo kimuhemuhe tu. Kila akifungua sijui klabu mpya humo, sijui ofa za bia humo. Kila sehemu wewe upo, kwenye heka heka ukosekani, mama mitandao weye, sijui nini na nini wewe, sijui ndo ujenzi, sijui ndo nini. Yaani tu nikwambie, hapa tu ulivyoponyea tu hapa watu wanjazi anzi tu hapa. Wataka tu mimi nije nizalilike tu hapa mdogo wako nini na nini. Yaani kwa kweli aya hiyo hela unataka ya nini? Ii, jamani, yaani ndo masimango yote hayo kisa tu hela tu ya nanili. Nilikuwa nataka tu nani shilingi kama tu ka 50,000 tu hivi. Ka 50,000 tu hivi pamoja na ka 10,000 kanauli, kwa sababu kule nakoenda kule kuna pati ya rafiki yangu, kwa nataka nikamtunze. Kwa ndo maana nilikuwa naomba tu hiyo dada yangu. Nisaidie tu akako kahela. Dada, sasa mbona unanikunjia uso hivyo, mimi unanitisha? Sasa kwani mimi nimekosea nini kuongea jamani? Ndio unanikunjia sura hivyo. Hivi wajisikia ulivyolopoka au wasikilizia kupitia komwe? Yaani wewe kitita chote kile cha 50,000 unakitaja kama vile cha chimbwa vile. Yaani kama vile unaweza ukaenda pale ukachimba ukaiokota. Mimi mwenyewe mauzo yangu hapa naisha kitita cha 10,000 15,000, hali ni mbaya. We unalopoka una tahaya. Tena nikwambie hivi. Yani siwezi kufanya huo upuuzi. Yaani nikwambie siwezi kufanya huo upuuzi. Ulivyo mkubwa sasa hivi tafuta kazi fanya. Kama huwezi kuuza hata nyanya uza hata vitumbua. Yaani nikwambia tu hivyo shoga, siwezi kufanya uji. Yaani kitita cha 50,000 unataja, alafu sasa eti unaenda kumtunza rafiki yako. Rafiki yako mimi ananisaidia nini? Hebu wewe unakuwa wewe. Ii, dada ubaili, yaani ka 10,000 unasema kitita. 10,000 unasema kitita. Ii, dada yangu acha ubaili, dada yangu hata kama ni ubaili we mbona mkavu hivyo?